Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo na Zari the Boss Lady, mrembo kutoka South Africa, pamoja na mtoto wake Tiffah Latifa.
Tifa Latifa.
E bwana, kameachia kulia bwana.
Latifa Mondi. Sasa hivi ameshazoea. Ilikuwa inamsumbua sana. Siku nyingi alikuwa ile kipindi ametoka Bongo alikuwa analialia sana kwa sababu alikuwa bado ana wish zile furaha alizokuwa anazipata kwa babake, alikuwa anataka ziendelee, lakini
Ndio maana hata wakalima story wanasema, oh, Zari anatumia watoto kuwariza ili arudi Bongo arudiane na DIAMOND.
kuwaliza ili arudi kwa DIAMOND, lakini hawa watu kumbe hawawezi kurudiana. Zari alivyokuwa anaongea kwamba haiwezekani, ni kweli haiwezekani bana, hawa watu kurudiana tena, lakini ya Mungu ni mengi, unaweza kushangaa kitu kimo ndani. Lakini sasa hivi mtoto halii tena kama ilivyokuwa analialia, anaona furaha kama zote tu, familia imesharudi kama zamani, anafurahi, anakula burudani mtoto. Kwa hiyo halii tena kabisa.
Nakubali. Ameshazoea mazingira.
Ameshazoea kwao.
Unajua bwana, hata kipindi sisi tupo watoto ambao sisi tumeishi mbali na wazazi wetu. Akija kukusalimia siku akiondoka.
Akiondoka unachanganyikiwa kabisa, unaanza kulia, unatamani uende naye, lakini ndio hivyo. Na ukizingua unapigwa na viboko. Bora hata hawa hata kupigwa wapigwe, yani ukimli yani hawa kama babao tu mama yake anasema hajawahi kumchapa, hao ndo hapa anapigwa.
Aye. Hivi ati Latifa kweli shamba hata kuchapwa?
Lakini siku ile nani mtoto yule amechana chana sofa, Zari akasema kwamba asubuhi nakuja, alafu nitakuonyesha.
Nitakuonesha.
Alafu baadaye akaonekana anaomba msamaha kwenye ile video. Zari akapost akasema kwamba mtoto amejua kosa lake, akaomba simu kwa kaka zake aweze kuomba msamaha. Kwa maana yake alimsamehe. Huenda anachezeshaga kipigo sana. Unajua mtoto kama anajua mpaka kuomba msamaha, maana yake anapigwa, huwa anapigwa ni kwamba si omba msamaha haraka.
Maana wote.
Anaomba msamaha. Oh.
Unajua Zari ni mwanamke ambaye kakulia kijijini.
Ya, kwa malezi yale hataki kumlea mtoto kama yai.
Yaani anajua.
Anajua kwamba mtoto atakuwa apitie katika njia fulani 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 ili
Unajua watu ambao kidogo wamekulia mjini mjini kama kina Tanasha, kina Hamisa, ndo kidogo hawezi hata
wakawa wanapiga watoto,
wanapiga watoto. Lakini Zari mtu ambaye anakula ndizi, anakula viazi vitamu.
unachapa viboko. Mtu anapika anaenda kuchimba viazi mwenyewe mashambani kwenye mamigomba kule, anajua maisha yako
Sasa hivi anaagiza ndizi kutoka Uganda.
Uganda. Anakuja kupika yeye.
Analetewa South Africa.
Unaona sasa mtu kama yule kutoka
Anaagiza viazi. Sasa kama siku ile kutoka Uganda zinakuja South Africa ili apate chakula cha asili.
anakuja na kabisa.
Maana yule bado ana maisha, yani roho yake bado na maisha ya kijijini.
Yale ya kijijini yale kabisa.
Sasa amempost hapa Tiffah kwenye akaunti yake ya Instagram, amekuja kusema kwamba amemuita hapa majina kama matatu. Anasema kwamba mrithi, wewe ndo mrithi.
Mlisi wake.
So unajua tena alionyeshwa manandi ndugu yangu.
Ya mamali manini, yale ya mama.
Manandi ma apartment manini. Wasafi TV.
Mauku mala mabalozi mapepsi manini kila kitu.
Endorsement.
Kwa maanake kila kitu alionyeshwa mtu.
Nyumba ile studio.
Maanake huyu hapa anaweza kuwa ni mrithi wa Zari au mrithi wa mali za Mondi.
Mondi.
Yani maanake au kila Zari siku akishazeeka zaidi umri umeenda, atakayebaki anakimbiza atakuwa ni huyu mtoto, yani atapita kwenye engo za mama yake. Kwa hiyo anamfundisha, kuna vitu ambavyo anavyomfundisha, mwanangu utakuwa unaishi hivi na hivi na hivi mpaka atakapofikia umri wa kujitegemea sasa. Yani mtoto anakuwa amesha vitu vingi sana, mama ya mama, kila kitu, zote, kila kitu, na anakuwa msimamizi kwa sababu hapa si unajua ndo mkubwa.
Kwa hiyo ni mrithi wa vitu vingi. Ni kumrithi baba, anarithi tabia ya mama au maisha ya baba au maisha ya mama au mali za mama au mali za baba.
Kwa mfano kama wale wadogo zake wote wale wanne wanakuwa wale watatu, si watatu, wanakuwa kwa chini yake. Kwa yeye ni mlisi wa kila kitu, kwa mama na kwa baba atawasimamia.
Lakini vile vile akasema mkuu wa kifalme.
Kampeleza kwanza, unajua hapo kunaonekana kakubwa wa kifalme, mlisi na mkuu wa kifalme
Mkuu wa kifalme. Lakini mrithi na mkuu wa kifalme, Queen Malkia
Princess Tiffah. Hatari sana.
Empress
Hatari sana.
Tiffah, Princess Tiffah. Acha kabisa ndugu yangu.
Mtoto wa moto, mtoto buti la hatari, buti kama la babake la Jeje.
Mtoto anapewa majina yani si unajua tena ustaa ndugu yangu mambo mengi.
Kwa mtoto mdogo anaanza kuvaa maviatu kama ya mshua, kiatu kikubwa, yani Jeje kalale.
Huyu hapa akasema kwamba toto zuri hili Papa Dauta, mtoto wa baba.
Mtoto wa baba. Kuna mtoto wa mama, mtoto wa baba.
Mtoto wa baba.
Basi hapa anavyolialia atakuwa ni mtoto wa baba.
Kama mtoto wa baba, yeah.
Na ukiwa mtoto wa baba inakuwa ni fresh sana kuliko kwa mtoto wa mama, kwa sababu mtoto wa mama unakuwa na wazembe wazembe, hata kwenye mambo yao yanakuwa mambo yao yanakuwa ya kimama mama.
Tunaamini yake ni wazembe. Wala kiburi.
Ni kwamba mbona wewe umekaa sana kama mama, kwa hiyo inabidi ubadilike.
Unaweza kuambia washikaji, mwambie mbadilike mwanangu, acha tabia zako za kike kike hizo bana, kwaje mwanangu hivyo nini? Kwa hiyo huyu hapo kama mtoto wa baba basi ni fresh. Mtoto wa kike afu anakuwa na swaga za kibaba baba. Ndio maana huwa analia akimwona babake hajampigia simu, hajafanyeje, anaanza kulia mtoto.
Hapa akasema kwamba sema mashallah ukimsifia mtu bwana. Aliyesema mtoto zuri hili.
Akasema mashallah.
Kwangazo mashallah, mtoto mzuri huyu.
Sema mashallah ndo namsifia. Okay.
Kwa sasa kwamba do you know what is the name of
Yes.
kwamba hairstyle on Tiffah?
Kwa anamuulizia aliyemsuka Tiffah.
Okay. Okay, anauliza kwamba hairstyle ambayo Tiffah kaweza msuko wa nywele au style ya nywele ambayo Tiffah akaweza kuisuka inaitwaje?
Tiffah akasuka. Okay. Kwa ili namsuke mtoto wake au akasuke mwenyewe.
Akasuka naye au yeah. Unajua tena kuna yule mtu aliyesema kwamba hivi yani maisha ya Tiffah anawazidi wazazi wengi.
Wengi sana, wengi mno.
Wazazi si watoto.
Ndio hivyo. So, wazazi vijana, mpaka sisi vijana ambao tuna ndevu zetu nini, Tiffah anatukalisha mbali sana maisha, maana kama unaambiwa wanapokea kodi na ile kodi haijulikani inaenda wapi. Huenda ndo hela ambazo wanaweka kwenye account, baba mtu naye anapiga show kule, anapiga mle. Kwa hiyo mtoto anakuta na hela. Kuna mtu alisema kwamba wana milioni ngapi? 400 si kwenye account. Juma Lokole huyo si alisema kila mtoto ana milioni 400 si 200 kwenye account. Sasa jamani. Sasa mtoto ana account milioni 200 na bado kila kitu yuko kwa mama, hajafikisha miaka hata 18. Anaweza kanunua gari yake kali anayoitaka. Lakini ndio hivyo maisha ndugu yangu. Ni level na levels.
Kumbe hata 500,000 tu mgogoro.
Kwenye account ya wale watoto.
Yaani wewe.
Mimi 500,000 mgogoro. Lakini wale watoto wanamiliki ma M. Sababu wazazi wanawekeza, unajua DIAMOND anakuambia sijui kesho yangu. Nikisema niwazindie sasa hivi, nisiwape, nisiwekeze kwa watoto, baadaye nikija nikasema kwamba muziki umenichosha, niache kuimba, sauti imegoma, kila ngoma natoa haitembei, inabidi niache. Wataishije watoto wangu? Na mimi ndo kazi ambayo nilikuwa naitegemea. Kwa hiyo inabidi niweke msingi iliyo bora, niwatunzie watoto wangu, niweke akiba kwa ajili ya wanangu, ili kesho na kesho kutwa sipo au nipo ila nimeshaacha kuimba, wanaendelea kuishi vizuri. Wanakula, watu wasiwaze kabisa kwamba baba si ni nini, wanaishi tu burudani, hela ipo.
Huyu hapa anasema kwamba she is starting to look like mama. Kwamba huyu mtoto anaanza kufanana na Zari the Boss Lady.
Anaanza kuonekana kama mamake.
Sasa mbona huyu mtoto anafananishwa na mama na Diamond?
Wote bora tu kwa sababu wasio na doubt ya kuuliza kwamba mtoto ni wa nani. Bora hata mfananishe mara mama Dangote anasema ni pacha wangu, huyu hapa bado Ace Manda kuja sema anafanana na mimi kabisa, Monde anasema ndio damu yake, mama yake na anasema ndio hivyo. Kwa maana yake ni mle mle, yani kuja kuangalia hajafananishwa na mtoto mwingine nje, si afananishwe na Baba Levo, hapana, anafanana wa mle mle tu, yani kwamba si ni fresh.
Ni watu wa ukoo.
Unaona? Lakini ndio vizuri kwa sababu ni familia wote wana ndugu. Hajafananishwa hata na Uncle Sham tena. Yaani ni mle mle tu, unashangaa tu mara Mzee Abduli fresh anafanana naye kwa sababu ni familia.
Okay.
Mle mle wote.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba anasemaje? Anasema binti Nasibu Tiffah kama Tiffah, cute, she is beautiful. Kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba cute, amazing. Kuna anasema kwamba Zari is the boss lady, we love you. Anasema kwamba mashallah Tiffah grows fast.
Anakuwa chap kwa kabisa.
Anakuwa chapo
Nikafanya hiyo picha si ni viatu, si ni sababu anaonekana kakubwa kabisa yani. Kwa hiyo miaka 5 lakini anaonekana tolu. Alikuwa amekasogelea sana akaonekana karefu. Mrefu sana, buti ile imemfanya aonekane mrefu.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitoka tunapita nazo daily.